Jina la Yesu lisifiwe sana. Tunaendelea kujifunza somo zuri hili ambalo linaendelea kwenye wiki ya tatu, neema ya kuingia majira mapya. Na kwa kweli tangu tumeanza, nikwambia ni wiki ya tatu, maana yake tumejifunza vitu vingi sana kwa kila siku, vingi vingi mno. Kwa namna nzuri ya kuelewa kama ndipo ndio mara ya kwanza unaanzia hapa, ni muhimu karudi nyuma kwenye audio zilizopita, kama ni Telegram, lakini kama ni YouTube karudi kwenye video zilizopita. Lakini pia kama umetumia ujumbe huu na mwenzako, tutaandika tu Eliazel Simba Emily YouTube, hapo utapata video zote hapo, kuanzia ya kwanza mafundisho haya hadi hii ambayo tunaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa na muda mzuri wa kujifunza habari ya neema ya kuingia majira mapya. Na tunapozungumzia majira mapya au msimu mpya, tunazungumzia kipindi ambacho Mungu anaamua kumhamisha mtu kutoka hali fulani anampeleka hali nyingine. Kuna hali mtu anakuwa nayo mwanzo, na Mungu anaruhusu mtu aingie hali nyingine ambayo sasa ni bora, ambayo ni nzuri, ambayo ni kubwa zaidi ya ile ambayo ni ya mwanzo kabisa, zaidi ya ile ambayo ni ya mwanzo. Jina la Yesu lisifiwe sana. Na mara ya mwisho tulipata muda wa kujifunza kwenye maandiko matakatifu, na tulikuwa tukiangalia part 2 ya ujumbe muhimu sana ambao tuliangalia tangu juzi, na jana pia tulipata muda wa kuangalia huo. Na leo nataka niendelee na kipengele kingine. Mara mwisho tulikuwa tukijifunza habari ya neema ya kasi, speed grace. Speed grace. Kuna kitu kinaitwa neema ya kasi. Kama hujafuatilia hayo, ni muhimu kuyafuatilia ili ujue jinsi gani ambavyo unaweza kunufaika na hiyo neema ya kasi. Kuna vitu vinaenda slow slow, neema ya Mungu ikiingilia huwa vinaenda kwa kasi sana. Kuna vitu vinakuwa kama vinaenda, neema ya Mungu ikiingilia vitu vinakuwa vina speed sana, vinakuwa vinaenda kwa kasi mno. Jina la Yesu lisifiwe. Sasa niruhusu niendelee na Rabondi Bahuse Frakira Bahash Kelemandus Kebrodos. Niruhusu niendelee na kipengele kingine kwa siku ya leo ambacho nimekita nikasema sasa umeingia majira mapya. Sasa umeingia majira mapya. Muda wote ambao tulikuwa tukijifunza huko nyuma, tulikuwa tunaangalia kwa habari ya msimu mpya, concept zake tangu mwanzoni, lakini pia tulikuwa tunajifunza kwa mtazamo kwamba ndipo mtu anaenda, manake bado hajaingia. Tunajifunza kwamba mtu ndipo anaenda, ndio maana tukaangalia dalili za mtu kwenda kuingia kwenye majira mapya, kwamba na vitu vikionekana ni dalili. Tulijifunza kule mwanzoni kabisa. Tukajifunza kwa habari ya neema ya kukumbukwa, vile vyote neema hii ya kasi. Tukajifunza habari ya umuhimu wa watu, kwa maana nafasi ya watu tunapoelekea kwenye msimu mpya. Tukajifunza vitu vingi sana. Vyote ilikuwa ni namna ya kwamba mtu ndipo anaenda, maana yake bado hajaingia, ila ndio anaenda, anaelekea kwa jambo, maana yake yuko kwenye njia, anaenda kule. Jina la Yesu lisifiwe sana. Hii ni ya muhimu sana wakaielewa. Sasa nataka tuanze kujifunza kwamba ndipo sasa mtu ameingia sasa. Wanasema sasa umeingia msimu mpya, sasa umeingia majira mapya, sasa umeingia majira mapya. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo natamani hapo unielewe ambacho nakuwa namaanisha. Ni sawa na ukiwa bado hujatoka mkoa wako ulipokwenda mkoa mwingine, huwa kuna maandalizi ambayo unakuwa nayo ya kwenda kwenye ule mkoa. Lakini kuna vitu lazima uvijue ukishafika kwenye huo mkoa. Maana yake yamkini sasa ikawa bado ndio haujaingia physically, lakini unaanza kujifunza, unaanza kutafuta kujua yale ambayo utayafanya kwenye eneo hilo. Maandalizi maana yake unaandaa labda tiketi, unaandaa nguo, unaandaa wengine wana chakula wanaandaa wao wenyewe wanaenda nacho, nauli, gharama za njia na vitu, unaandaa kila kitu. Kama kuna kitu utakiwa kwenda nacho sikisahau, unaandaa. Kama kitu utakiwa upelekee mtu kule, unaandaa. Hiyo ni before umeingia pale. Lakini sasa kuna maandalizi ambayo yanakuwa ni direct ya eneo husika.
Hayo pia unaweza ukajiandaa kwa hayo hata kama bado haujaingia kwenye hayo. Kwa sababu ukiyajua ukifika pale hautopoteza muda. Ukiyajua ukifika pale hautokwenda kama mtu ambaye hana maarifa, hautokwenda kama mtu ambaye hajui cha kufanya kwenye eneo hilo. Anasema sasa umeingia majira mapya. Kwa hiyo unajifunza kwa circumstance ya eneo husika la tukio. Ukitaka kuingia Mara, kuna eneo pale mtu ameandika sasa unaingia Mara. Unaingia Mara. Hajakwambia karibu Mara, no, sasa unaingia Mara. Unaingia Mara. Maana yake ndio hii umeanza kuiona hapa. Sasa mimi concern yangu sio kwamba nina nini, kwamba lugha imetumika, no, concern yangu ni kwamba unaingia ndio hii. Maana yake unafika kwenye lile bango, maana ndio hii unaingia. Kwa from there na namna ya mbele, maana yake jinsi ya kuishi, unaishi sawa sawa na eneo lile. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya kwenu, kwa sababu umeingia kwenye culture nyingine, umeingia kwenye watu wengine, umeingia kwenye ardhi nyingine. Now you have to live depending on the nature of that environment. Hayo mazingira yanakuamuru vipi kuishi katika eneo hilo, yanakuamuru vipi kuishi katika eneo hilo. Sasa hii ni ya muhimu, ni ya muhimu. Narudia tena, hii ni ya muhimu, ni ya muhimu kabisa. Na inasaidia mno. Nikisema inasaidia, I really mean it. Inasaidia sana. Inasaidia sana. Ukaelewa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Leo jinsi unavyoishi kwenye jamii yako, unafahamu kabisa kuna ndugu ukimtembelea kuna jinsi unaanza kuishi. Yamkini kwani ulikuwa una uhuru sana wa kupumzika muda unaotaka, wa kuamka muda unaotaka, wa kufanya vyovyote katika muda ambao unataka wewe, yani hivyo kwamba unataka kufanya kitu katika muda huu unafanya, yani whatever you want to do, you do on your own. Hichi kitu unafanya hivi wewe tu unaamua. Lakini kuna eneo ukienda ghafla vitu vinabadilika, kwa sababu sio eneo lako ambalo umelizoea, sio eneo ambalo umekuwapo kwa muda wote. Sasa ukishafika kwenye lile eneo, maana yake utaanza kuishi sawa sawa na wale watu kwenye lile eneo. Ukishafika pale utaanza kuendana na mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu uking'ang'ania vile ambavyo ulikuwa unaishi kule kwenu, ni sawa na kusema mazingira ya pale yatakutapika, yatakukataa. Mwingine huwa anapenda kula sana akiwa kwao, ila unajua ukiwa ugenini kuna discipline inakuja. Hiyo discipline huwa unaitoa wapi? Kwa sababu ni eneo lingine. Sasa concern yangu hapa ambayo nataka uelewe ni kwamba hapo nyuma kwa hizo wiki 2 hadi wiki ya 3 ambayo tumekuwa tukijifunza ni yote yana base sehemu ya maandalizi mtu anavyoenda kwenye hatua mpya. Yaani yote ni mjumuiko wa eneo la maandalizi. Ni vile tu vipengele vilikatwakatwa. Lakini sasa kwenye hatua hii unaanza kujifunza kutokea kwenye the actual ground ya majira au msimu mpya. Yes. Kwamba kwenye eneo hilo unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uelewe nini kwenye eneo hilo? Unatakiwa uelewe nini kwenye eneo hilo? Na natamani hapa nikupe mambo fulani ambayo yatakusaidia, mambo ya kuelewa. And I believe I will not just use a lot of time on this session. Ninaamini hivyo kwamba sitatumia muda mrefu sana. Okay. Kuna vitu fulani ambavyo nitavieleza. Kuna hoja kama 5 6 hivi niliziweka hapa, nitazieleza hapo mambo muhimu ya kuzingatia. Na jambo la kwanza ambalo natamani niliguse hapa kwa siku ya leo, niliguse kidogo kwa undani kidogo. Kwa kuwa umeingia kwenye msimu mpya, kwa kuwa umeingia, sio utaingia, umeingia kwenye msimu mpya. Moja kitu muhimu ya kuelewa, lazima uelewe kusudi la huo msimu mpya. Lazima uelewe kusudi la huo msimu mpya. Narudia tena, lazima uelewe kusudi la huo msimu mpya. Inaweza ikatokea kabla haujatoka hatua uliopo, maana kuna wengine Mungu anawapeleka na wasijue kusudi moja kwa moja. Mfano, Yusufu hakujua kusudi la msimu mpya, ila alikuwepo kule. Kaja kugundua baadaye, baada ya muda mchache walipokuja ndugu zake. Ila Mungu anampeleka kule gerezani, baadaye anamtoa gerezani, anampandisha ikulu. Lengo la Mungu lilikuwa ni moja tu, atimize unabii ambao alimwambia Ibrahim kwa ukianzia Mwanzo sura ya 12 kule, ya kwamba wataenda utumwani hawa watu, na alimwambia specifically kwamba itakuwa ni kwa vizazi vinne. Yusufu wala hajui hizo habari, in fact hakusikia mahali popote, kwa sababu maisha yake yote yamekuwa mbali na wazazi wake, so he knew nothing about it. Lakini nini ambacho kinafanyika wakati ndugu zake wanakuja ule muda wa njaa, wanatoka kule wanaenda Misri, alivyokutana nao, ile kitu ilimsaidia kuelewa kusudi mojawapo. Yeye akajua ni kwa ajili ya kuwapa chakula, ambayo in fact kuwapa chakula kwa kuwasaidia waje vile ndio ilikuwa njia ya wao kuingia utumwani pale, ambao hiyo wao kuingia utumwani ndio ilikuwa inatimiza ile kitu ya kwamba wataenda utumwani. But he knew not it. Kuna namna alikuwepo, lakini hakujua wala kufahamu katika namna, hakujua chochote. Sasa ili wakati mwingine jinsi ya kuoperate na jinsi ya kufanya iwe na namna nzuri kwenye mazingira hayo, unapaswa unavyoingia tu udiscern, uelewe, utambue, ujue ni nini kusudi la Mungu kuruhusu uingie kwenye huo msimu mpya. Kusudi nini ambalo ni la Mungu kuruhusu wewe uingie kwenye huo msimu mpya? Kwa sababu nilikueleza kule mwanzoni kwamba kila wakati ambapo Mungu anaruhusu mtu atoke hatua moja kwenda hatua nyingine, huwa kuna kusudi imebeba. Na kila msimu mpya huwa umebeba kusudi. In fact, nilikueleza kwa habari ya Kairos moment ya kwamba tunapozungumzia majira mapya huwa inaambatana na ile Kairos moment. The time when God intervene na anapo intervene maisha ya watu kwenye dunia hii, muda ambapo anaamua kuingilia. Kama anaamua kuingilia, maana yake haingilii tu kwa sababu ameamua kuingilia, anaingilia kwa sababu there is a purpose, there is a reason for it. Kuna sababu inakuwa nyuma hiyo kitu ambayo inampush Mungu mwenyewe aamue kwamba hii kitu itakaa katika namna hii, ya kwamba hapa natakiwa niingie nifanye hapa, hapa natakiwa niingie nitende hiki. Kwa kama anaingilia na hiyo kitu inaitwa Kairos moment, maana yake kuna kusudi ambalo linakuwa limebebwa kwenye eneo hilo. Maandiko yanasema kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Maana yake yote yanafanyika yanakuwa yamepangwa kwenye kitu fulani. Kama anakuwa amepangwa, maana yake anakuwa amebeba kusudi fulani. Hallelujah. When I leave this place, I will go by prayer. Maruske vrakila kashimi askedina doski. I came by prayer. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa ni nini ambacho Mungu anataka ufanye, ujifunze au upokee kwa kipindi hicho. Elewa hii lugha nimeyotumia hapo. Ni nini ambacho Mungu anataka ufanye, ujifunze au upokee? Kwa sababu ni hivi, kuna wakati mtu anaingia kwenye hatua nyingine, Mungu anataka huyo mtu afanye kitu fulani kwenye hatua hiyo. Mwingine anaingia kwenye hatua nyingine, Mungu hataki huyo mtu afanye kitu, anataka huyo mtu ajifunze. Yaani lengo tu ni ujifunze. Yaani wewe kwenye hiyo hatua ujifunze, ujifunze. Lakini wakati mwingine sio kujifunza moja kwa moja. Wala kuna wakati inakuwa sio kufanya kitu fulani, ila inakuwa ni mtu aingie apokee kitu fulani. Sasa ukishindwa kuelewa kwamba unatakiwa labda ujifunze, upokee au labda ufanye kitu fulani, mwisho wa siku unaweza ukajikuta unafanya ambacho unatakiwa kufanya sehemu ya kupokea. Au sehemu ya kupokea wao wanataka ujifunze. Sehemu ya kupokea ni ya kupokea, sio ya kujifunza. Iko hivi, ni sawa na okay, ngoja nizungumze na wahubiri. Mungu anakuingiza hatua nyingine, alafu milango inafunguka ya kuhudumu. Mungu anafungua milango ya kuhudumu, haimaanishi kwamba ndio anataka uende ukajifunzie madhabahuni kuhudumu. No. Ikipatikana nafasi ya kuhudumu, sio nafasi ya kujifunza, ni nafasi ya kufanya kitu. Ni nafasi ya kufanya kitu. Yaani huo sio muda tena kujifunza. Muda wa kujifunza ni wewe umeshakaa jangwani muda wa kutosha, wewe na Mungu wako. Sasa anapofungua hivi nafasi, maana yake anategemea ukipanda pale juu kwenye madhabahu usi prove ya kwamba you are nothing before them. Usi prove ya kwamba hauna kitu kichwani. Usi prove ya kwamba hauna moto. Usi prove ya kwamba hauna upako. Maana unapofika pale sio eneo la kujifunza, ni eneo la kufanya kile ambacho umepelekwa pale kufanya.
Ni kusudi na unatakiwa ulielewe. Lakini kuna wakati anakuruhusu unaingia msimu mwingine kwa kukutana na watu aina fulani. Na muda huo labda anataka upokee tu. Yeye anataka upokee kitu fulani. Maana lazima uwe sensitive enough kuelewa kwamba huyu mtu ana neema gani na kitu gani. Alafu ufungue moyo wako kwa ajili ya kudaka vile vitu. Elisha kwa Elia. Muda ambao Elia anataka kunyakuliwa. Ambacho kinatokea, Elisha alijua huu muda sio wa kujifunza wala huu muda sio wa kufanya kitu, ni muda wa kupokea. Kwa hiyo kwenye mazingira yale Elia anajizungusha hivi na hivi, yeye ametulia tu. Baadaye akamwambia nipe sehemu maradufu ya roho yako. Kwa sababu anajua muda wa kujifunza alijifunza alivyokuwa kule nyuma. Ndio maana alivyopewa alijua namna ya kutumia. Shule alikuwa ameshaipitia muda wa kutosha. In fact palikuwa kuna wengine wale wana wa nabii ambao walikuwa ni wanafunzi wa Elia, walikuwa jua wanawaangalia. Wale walikuwa nafikiri shule inaendelea, kumbe wanasahau kwamba shule ishamalizika, huyu mtu anatakiwa aondoke. Kwa ambacho inafanyika nini? Alijua kwamba huu msimu, lengo la kipindi hiki, huyu bwana kabla hajachukuliwa mimi natakiwa nipokee kitu hapa. Sasa umeingia msimu mpya. Nini ni kusudi la msimu huo? Nini ni kusudi la msimu huo? Nini ni kusudi la msimu? Hilo ni swali muhimu la kulijibu. Yaani kusudi ni nini? Mungu anataka ujifunze. Mungu anataka ufanye. Mungu anataka upokee. Ni nini kwenye eneo hilo? Ukisoma maandiko kuna eneo anazungumza kwamba kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kule kwenye Mhubiri. Anaweza kukuruhusu uingie hatua fulani, wewe ukaanza kupanda, kumbe anataka uvune. Lazima uwe, yani kuna namna macho lazima yafunguke hapo yaone kwamba hiki kipindi ni cha kupanda au ni cha kuvuna. Usipoelewa kusudi la majira hayo, maana yake utaingia alafu utakuwa dilema. Ndio pale maandiko anasema adui atakuja, ataiba, atachukua ile kitu. Ni sawa na mbegu, mtu amesikiza neno la Mungu alafu halijatua mahali pazuri, linachukuliwa tu from nowhere, mtu anakuja anachukua hiyo kitu ambayo ni ya kwako kabisa. Si unakumbuka kule kwenye maandiko kwenye Zaburi, let me read it for you. Kwenye Zaburi, I came by prayer, Zaburi 82 mstari wa 5. When I leave this place, I will go by prayer. Adula e dedigo sumi nemenema. 82 mstari wa 5. Anasema they know not whither will they understand. They walk in darkness. Kwamba hawajui wala hawafahamu, kutembea gizani. Hawajui wala hawafahamu, kutembea gizani. They know not neither will they understand. Hawajui wala hawafahamu. Kwa watu kutembea gizani ni matokeo ya kutokujua na kufahamu. Ndio maana naeleza hivi, kuna umuhimu wa kufahamu, umuhimu wa kujua hapo unavyoingia kwenye huo msimu mwingine, unavyoingia kwenye hayo majira mapya, ni nini kusudi? Kwa sababu usipolijua ndio kutembea gizani kwenyewe. Anasema they know not neither will they understand. Hawajui wala wafahamu. Ukiendelea kusoma anasema misingi yote ya nchi imetikiswa. Anasema they are out of cause. Yeah, kuna namna yametikiswa. Hii kutikiswa anamaanisha imeharibika. Kwa nini? Kwa sababu hawajui wala wafahamu. Jina la Yesu lisifiwe sana. Okay. Nikusomee Yeremia 21, sorry 29:11. Andiko ambalo watu wanalipenda sana. Andiko ambalo 29:11. Anasema maana najua mawazo nayowazia, ya kuwa si mawazo ya mabaya, ni ya amani. Haya mawazo ni ya amani. Hapa anasema kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo kuna mtu sasa, huu ni mfano wa kusudi, jinsi ambavyo msimu fulani ukifunuliwa unafunuliwa na kusudi husika.
Ya kwamba kwenye siku za mwisho ni mpango wa Mungu kabisa, ni wazo la Mungu, ni kusudi la Mungu kuwapa watu tumaini. Kwa mtu akiingia anakuwa anajua kutokea mbinguni kitu ambacho anapokea ni tumaini. Muda anafanya mengine kutokea mbinguni kwenye wakati, kwenye siku za mwisho, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Sasa kwa nini labda ni muhimu? Kwa nini ni muhimu? Kwa nini ni muhimu kuelewa hii habari ya kusudi? Kwa nini ni muhimu kujua au kuelewa hii kitu? Jambo la kwanza huwa inasaidia kuto kufanya vitu kwa mazoea. Inasaidia mtu asifanye vitu kwa mazoea, na kwenye hoja hiyo hiyo mtu pia asifanye vitu kwa haraka bila kuelewa. Ukijua kitu hutofanya kwa mazoea, lakini pia hutofanya kwa haraka bila kuelewa. Wengi kwa sababu hawajui, anaingia hatua fulani anataka afanye kama alivyokuwa anafanya jana. Yaani hatua mpya ya biashara anataka awe na bidhaa kama za jana vile vile, muda awe anafungua ule ule na kufunga muda ule ule, wahudumu kwenye eneo lake la hiyo shughuli yake wale wale. Haiwezi kuwa hivyo. Hayo ni mazoea. Ila ukielewa wakati mwingine huo msimu mpya umeingia, maana yake unajua eneo la kugusa ni lipi, la kuboresha ni lipi, la kuweka sawa ni lipi. Lakini wakati mwingine inamsaidia mtu asifanye kitu kwa haraka bila kuelewa. Kwamba ukishajua kusudi, maana yake hautakurupuka kufanya. Hautakurupuka kufanya. Hoja nyingine ni kwamba hiyo kuna namna huwa inaepusha kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa au kukata tamaa. Kuna baadhi ya watu wanakuwa more frustrated. Mtu anakuwa amechanganyikiwa, anaingia hivi anakuwa kama yuko dilema hivi. Sasa ukijua kusudi la majira hayo, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kukata tamaa, huwa mtu ana automatically anajikuta ameepushwa nayo. Kwa sababu kuna wakati mtu anapoanza tu msimu mpya anakutana na changamoto. Lakini huo muda unakutana na changamoto kwa sababu anajua kusudi la eneo hilo, kama vile Yesu. Okay, ngoja nikusomee Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. I came by prayer, when I leave this place I will go by prayer. Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Rima dibe sune mene daso felila bahande regadumia. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza na mwenye kuitimiza imani yetu. Anasema ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Sasa sikiliza, hapa nataka uelewe hiki kitu hapa, ya kwamba huyu Yesu ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, ni sawa na kusema hivi, alijua msimu mpya anaoendea kuna furaha ambayo iko pale, hiyo moja. Lakini mbili ni huku chini ya kwamba kuna kazi ikikamilika ataketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Sasa alivyojua hayo, ndipo maandiko yanaeleza ya kwamba hapo bi yake anasema ambaye kwa ajili ya furaha, maana yake kwa sababu hiyo, kwa kusudi hilo alifanya nini? Anasema kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake. Yes, anaenda aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Maana yake kuna kipindi ambacho kilikuwa hapo mbele ambacho kwa namna fulani ya kawaida, kama ni mtu ambaye hajui kusudi la msimu mpya ambao ameingia, angekuwa na jinsi au namna ya kukata tamaa, kuchanganyikiwa. Maana yake mtu angechanganyikiwa hapo akakata tamaa, akazimia moyo. Na unajua kwenye Mithali 24:10 anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kwa muda huu mtu angekata tamaa, angezimia moyo, angekata tamaa, angezimia moyo. Sasa ambacho kinafanyika ni nini hapa? Ni kwamba aliona kule mbele, he knew ya kwamba huu ni wakati mpya na hii ni hoja, kusudi, ni sababu, ni kitu ambacho kinapelekea mimi niingie hapa, ndio nimeingia hapa. Kwa kama ndivyo, maana yake haya yanayotokea ni sehemu tu, ni mvua lashalasha ambazo zinaanza kwa ajili ya wakati huo mpya na mzuri ambao umekaribia hapo.
Jina la Yesu lisifiwe sana. Na nyingine, kuna namna huwa inawezesha kushirikiana na Mungu ipasavyo. Hasa tunazungumzia kwa njia ya maombi na maamuzi mengine ya hekima. Yaani ukijua unajua jinsi gani ya kushirikiana na Mungu ipasavyo kabisa. Kwa sababu ukisoma maandiko kwenye Isaya 34:10, yes, 34:10 au 64:10, 34:10, I think so. Anamuelezea Mungu 34:10 kama sio 64:10, sikumbuki vizuri. Ngoja niangalie ili nikupe kitu cha uhakika. Kuna namna anamueleza Mungu jinsi ambavyo yeye huwa anaanzisha vitu, anakuwa anajua vitu vinaanzia wapi na vinaishia wapi. Yaani huwa anajua kabisa vitu vinaanza wapi na vinaishia wapi. Ngoja nikuangalizie hii kwenye Isaya. I came by prayer, oh. When I leave this place, I will go by prayer. I came by prayer. Anasema yeye hutangaza kusudi tangu mwanzo. Najaribu kuliangalia andiko hilo. Radimando rodoshie nenema. I came by prayer. I came by prayer. I live by prayer. Oh, Isaya bwana 6:10. Isaya bwana 6:10. Anasema nitangazie mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyoonekana, mambo yasiyotendeka bado. Anasema nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Sasa nitaelewa kitu kwamba ukielewa kusudi la huo msimu, ili andiko litafanya kazi kwako, kwa sababu utajua kwamba Mungu akisema ameshasema, na shauri lake hilo kusudi lake kwenye hilo eneo, shauri maana yake kusudi, kwamba shauri lake kusudi lake litasimama, his counsel will prevail. Kama ile counsel yake itasimama kwenye eneo hilo, maana yake unashirikiana naye vizuri. Unajua hata kama muda unaonekana kama njia hakuna, inaonekana kama giza, unaweza kumuendea kwa maombi, unaweza kumuendea ukatenga muda chini ukazungumza naye, akamwambia Bwana, hapa sielewi napitia wapi, sielewi nafanyeje, alafu anakuelekeza na unajua kitu cha kufanya. Jina la Yesu lisifiwe sana. Sasa ni wajibu wako kujua hilo kusudi la msimu mpya, kusudi la hatima. Kusudi ndio hatima yenyewe ya majira mapya ambayo umeingia. Na utafanya nini ili uelewe hiyo kitu? Kuwa na muda, omba kwa bidii, Mungu atakuonyesha. Lakini pia soma neno la Mungu kwa kuelewa nyakati. Soma neno la Mungu kwa kuelewa nyakati. Soma neno la Mungu kwa kuelewa nyakati, itakusaidia. Lakini pia kuna namna kwa kupokea ushauri wa kiroho kwa watu ambao ni wazazi wako au mentors wako wale. I mean through mentorship. Kupitia mentorship unaweza pia ukalielewa hilo. Lakini jambo lingine, kuna wakati unaangalia tu alama za wakati husika. Yes, unaweza ukaangalia the signs of the seasons na ukaelewa kwamba kutokana na hiki na hiki kuna kitu fulani kwenye maeneo haya. Yes, kuna muda ukiangalia vitu vinazungumza. Kuna changamoto aina fulani zikiinuka, unajua ili kusudi ni hili. Kuna vitu vikiinuka unajua adui analenga hapa. Lakini pia kuna vitu ukiviona mbele yako unajua Mungu ana mpango na eneo hili. Kwa hiyo kuna wakati unaangalia tu ishara, unaangalia signs na unaelewa ya kwamba ni majira gani. Jina la Yesu lisifiwe sana. Mungu akubariki. Leo niishie hapa na nitaendelea na hoja ya pili kwenye eneo hilo, na nakukumbusha tu mfungo unaendelea, mfungo unaendelea, na usiache kuomba, usiruhusu siku ikapita bila kuomba. Kwa wale ambao ndio wanaanza, jitenge angalau, unakuwa unapata muda angalau kidogo, unapata hata nusu saa asubuhi, nusu saa mchana, nusu saa jioni. Angalau siku ikiisha, you have more than 1 hour umeomba. Hiyo inakuwa nzuri na inasaidia sana, inakuwa nzuri Na inasaidia sana. Mungu akubariki sana unapopata jumbe hizi, share kwa wengine. Lakini pia kama unatazama kwa kupitia YouTube unaweza ukasubscribe hapo, itakuwa nzuri sana, afu una share pia, inakuwa jambo jema. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.